Ya kwamba yule mwanamke wa pili ni kama starehe, anakuonyesha ya kwamba kutembea na mume wa mtu ni kama starehe, anakuonyesha ya kwamba kutembea na mwanaume wa mtu anakuonyesha ni kama starehe. Nataka nikwambie mwanamke ya kwamba ukiwa na mume wa mtu, nataka nikwambie Yesu anakuona, na Yesu anasema utoke, Yesu anasema uachane naye, Yesu anasema urudie wa kwako. Yesu anasema ya kwamba mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, Biblia inasema ya kwamba wenye dhambi wote na wazinzi wote na wenye kuabudu sanamu na wenye wachukuzao na woga wote wote sehemu yao na kwenye ziwa la moto.
Niko na rekodi hapa eh.
Nataka nikwambie mwanamke, dhambi inajiinua, dhambi ina tabia ya kumuua mwanadamu taratibu.
Ah, sawa.
Ndio maana watu wanasema nimeenda kule kwa yule mganga amenifanikisha, kwa nini nirudi huko? Nataka nikwambie shetani, upole wake ni wa kitambo tu, lakini Yesu amekuja katika mji huu, anasema njoo mwanangu, ugeuke, maana Yesu anawaita wote wenye mwili, anasema mwanangu, leo unasikia sauti hii, ugeuke, wachane na huni, wachane na udanganyifu, wachane na dhambi, wache mwanamke yule wa pili. Biblia inasema ya kwamba wazinzi wote walisi uzima milele, lakini Yesu anarudi, Yesu anawasamehe, Yesu anawakaribisha, Yesu anawapenda, Yesu anataka mwanamke, Yesu anataka mwanaume, Yesu anataka kijana, Yesu anataka binti ageuke. Yesu ndiye anawaita, Yesu anawapenda. Shetani kwake msamaha ni dhambi, lakini Yesu kwake msamaha ndiyo uzima wa milele. Haleluya. Basi mwanamke na mwanaume uliosikia sauti hii, ninaenda kumaliza. Wewe kijana unayesikia, ninaenda kumaliza ya kwamba dhambi ina tabia ya kukuonyesha ya kwamba unaenda kufanikiwa. Mtu akiwa na kiburi cha uzima, anatembea akiwa na nguvu zake, anaona ni kama atafanikiwa. Nataka nikwambie dhambi inakuita taratibu. Dhambi ikikuita taratibu, ukipita barabarani, unageuka upande wa kushoto, kumbe upande wa kulia kuangalia vizuri, utasikia italia pwa, ikilia pwa. Kuna watu wa wahuni mmoja ambaye huwa wanahubiri watu, wanawaambia tutakufanyia misa. Nataka nikwambie, watasema Bwana ametoa na jina la Bwana lihimidiwe. Nataka nikwambie hakuna Bwana ametoa pale shetani akatoa, na jina la Mungu lisikitike, kwa sababu utaenda jehanamu, ya kwa sababu Mungu atakupokea. Lakini Yesu, ukiwa na Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, kuna uzima wa milele. Ukiwa ndani ya Yesu kuna raha ya milele. Ukiwa ndani ya Yesu, kuna amani ya milele. Nataka nikwambie, kwenda kutafuta amani kwa mganga ambaye hata hajui kupiga mswaki, anaenda kukutemea mate na sura yako mwanamke ambaye umependeza, ambaye umejipaka mafuta, uso wako unang'aa, unaenda kutemea mate na kichaa mmoja ambaye hajapiga hata mswaki wala hajui hata mswaki. Yeye ni kuamka asubuhi na kushindana na mizizi. Yeye anaamka asubuhi na kushindana na mikia ya ng'ombe, anachapia watu. Nataka nikwambie, Yesu anakuita, Yesu anataka utoke, Yesu anataka wachane na tabia mbaya. Yesu anasema ya kwamba nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuambia ya kwamba dhambi na tabia ya kukuonyesha na kama unaenda kufanikiwa, dhambi na tabia ya kukuonyesha kwamba una amani. Nataka nikwambie amani ulionayo sio amani ambayo amani hiyo ulionayo ni ya kitambo tu, lakini Yesu akiwa ndani yako, Biblia anasema yeye ni mfalme wa amani. Ndoa nyingi ziko ICU kwa sababu watu hawataki kugeuka. Nataka nikwambie wote ambao wapo ndani ya Yesu, ndoa zao zina amani, ndoa zao kuna furaha, ndoa zao kuna vicheko, ndoa zao kuna amani, ndoa zao kuna kicheko. Nataka nikwambie ya kwamba ndoa yako sio kwenda kwa yule jamaa, ndoa yako sio kusema kwamba niongeze wa pili labda nitapata amani. Nataka nikwambie amani haiko kwa mwanamke wa pili. Ndoa yako nataka nikwambie amani haipatikani kwa mwanaume wa pili. Nataka nikwambie ya kwamba amani inapatikana kwa Kristo Yesu ambaye anakuja kukomboa ulimwengu. Na wanadamu wote Yesu anawaita, Yesu Wewe mwanamke na mwanaume, njoo katika viwanja hivi, wewe uweze kugeuka, uweze kumfuata Yesu, maana Yesu anasema ya kwamba oh, nimekuja kwenu ili muwe na uzima tena nao muwe nao tele. Karibia katika viwanja hivi na Bwana atakuokoa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninayo furaha ya kusema hichi ya kwamba Yesu hana ubaguzi. Yesu anapenda watu wenye sura zote. Yesu anapenda watu wa tabia zote, lakini ni sharti umgeukie yeye, na yeye anasema nira yake ni laini, na mzigo wake ni mwepesi. Kumbe kuna nira ambayo sio laini, ni nira ambayo inachibua. Karibu ndani ya Yesu na utapata amani ya tele, tena ndani yake kuna uzima. Karibuni sana. Amen.